Kama mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake yapo mapinduzi ya kwanza ya viwanda, yako mapinduzi ya pili ya viwanda au mapinduzi ya tatu ya viwanda, kwa sababu hii blockchain haijaanzia tu kutokea tu hewani. Ni mwendelezo wa ukuaji wa teknolojia ambao umekuwa ukifanyika miaka na miaka na miaka. Sasa ukiangalia mapinduzi ya kwanza ya viwanda, utakuja kuona kabisa kwamba dunia inafanya mabadiliko, inaondoa mfumo uliokuwepo, unaleta mfumo mwingine. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wameshikilia mfumo wa zamani, fursa zinawapita, wanabakia na mfumo wa zamani, lakini watu wanahama na wanapeleka pesa zao kununua products ambazo zinaendana na teknolojia mpya. Ndio maana utaangalia kabla ya mapinduzi ya kwanza ya viwanda, watu walikuwa wanaishi vijijini na wanajihusisha na kilimo, walikuwa wanatumia kuni na mkaa, na walikuwa wanatumia kazi, wanafanya kazi kwa mikono, walikuwa wanatumia wanyama kwa ajili ya usafiri na usafirishaji, walikuwa wanafanya shughuli nyumbani, lakini uzalishaji ulikuwa mdogo. Ila mapinduzi ya kwanza ya viwanda yanaleta miji, yanaleta na viwanda, yanaleta mashine, yanaleta factories ambazo zinaondoa matumizi ya mkono, yanaleta telegraph kwa ajili ya mawasiliano, yanaleta textiles ambapo ni watu waliotengeneza nguo, chuma na vitu, inaleta uzalishaji mkubwa. Na kitu walichokuwa wanatumia hapa ilikuwa ni steam power, engine ya mvuke. Walikuwa wanatumia matumizi pia ya makaa ya mawe na kuyeyusha chuma. Kwa utakavyoweza kuangalia hapa katika hiyo picha, basi unaweza ukaona na ukaelewa kabisa kwamba hapa sasa hivi tena hawatumii wanyama, ila wanatumia pia meli, wanatumia vitu mbalimbali ambavyo hivyo vinaweza vikawasaidia wao kufika mbali. Okay. Sasa kitu cha pili sasa ni kwamba baada sasa ya miaka 100, baada ya miaka 100, kwa sababu ile ilikuwa ni karne ya 18 mwaka 1900, mwaka 1760, ambapo sasa karne sasa ya 19, miaka 100 baadaye, karne nyingine mbele, yale mapinduzi ya viwanda ya kwanza yanaenda yanabadilika, yanakuwa mapinduzi ya pili ya viwanda. Kwa hiyo kuna teknolojia kubwa inakuwa, watu wanaacha kutumia teknolojia ya matumizi ya kwanza ya viwanda, wanaenda kwenye teknolojia ya matumizi ya pili ya viwanda. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wamejiwaiwai wanapata fursa ya mafanikio, wale watu waliokuwa wamechelewa, wamezembea, basi maana yake ni kwamba wanaenda kumisi tena, wanaenda tena kumisi zile fursa. Ndio maana ukiangalia katika mafundisho, katika mapinduzi ya pili ya viwanda, utaona kabisa kwamba inaondoa kile chuma cha zamani, inaondoa steam engine, inaondoa matumizi ya makaa ya mawe, inaondoa telegraph, inaondoa medium, inaleta steel, inaleta umeme, inaleta oil, inaleta gesi, inaleta simu, inaleta redio, TV, magari, meli, treni, ndege, magorofa. Hayo mapinduzi ya pili ya viwanda, kitu ambacho hakikuwepo katika mapinduzi ya kwanza, mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Na kilichopelekea hali kubadilika ni matumizi ya umeme. Umeona, matumizi ya umeme. Sasa lakini pia maendeleo, improvement katika teknolojia ya usafirishaji na mawasiliano. Kwa hiyo sasa utaweza kuona kabisa watu wanaita hii hapa kama mapinduzi ya kisayansi, mapinduzi ya kisayansi ambayo kimsingi utakuja kuona kabisa kwamba yanaenda kubadilisha ule mfumo. Kwa hiyo kila wakati teknolojia mpya inayokuwa inakuja, watu wanaacha ile waliokuwa wanatumia zamani na wanapeleka hela katika ile teknolojia mpya. Ukija katika mapinduzi ya tatu ya viwanda sasa hapa utakuja kuona kwamba haya ni mapinduzi ambayo ni ya kiteknolojia. Utaona kabisa kwamba Hizi teknolojia, kompyuta, internet zinabadilisha mfumo wa maisha, ambapo kulikuwa kuna uzalishaji ambao ni uzalishaji tu wa mikono, kulikuwa kuna wafanyakazi ambao ni binadamu, kulikuwa kuna namna ambavyo watu walikuwa na mahusiano yao na mawasiliano yao, vile vyote vimebadilika, ambapo hizi zimeleta kompyuta, zimeleta interneti, zimeleta uzalishaji wa kidijitali, sio tena manual, na imeleta mawasiliano ambayo ni ya online, mawasiliano, kitu ambacho zamani hakikuwepo, lazima mtu uende hiyo sehemu ndio uongee naye. Ikaleta digital applications hizi kama Zoom ndio tunazitumia kwa ajili ya kufundishia, vinginevyo hizi applications isingekuwepo, pengine labda hata tusinge kuwa tunafahamiana. Lakini imeleta robots hizi hapa ndo zinachukua zinaenda kufanya kazi za watu. Lakini pia imeleta automation, kila kitu kiko automatic. And then imeleta Internet of Things, eh? Umeona jinsi ambavyo Internet of Things na hapa utaangalia kitu kilichokuja kusaidia sana katika mapinduzi ya nne ya viwanda ni internet yenyewe, ni hizi applications za kidijitali na mawasiliano ambayo ni ya online. Kwa hiyo sasa hapo utakuja kuona kabisa kwamba sasa hivi nafasi za ajira ambazo zilikuwepo sasa hivi zinachukuliwa na roboti. Nafasi za ajira ambazo zilikuwa zinafanyika sasa hivi kuna systems ambazo zinakuwa zinafanya system, yani watu wanakuwa na system ambazo zinakuwa zina operate. Kwa kila kitu kimebadilishwa, ambapo teknolojia inaenda kubadilisha. Sasa haya mapinduzi ya tatu ya viwanda sasa ndio yakaleta applications mbalimbali kama Facebook, Instagram, na watu wote ambao waliengage walitengeneza pesa. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda haya sasa yanakuja na kitu kikubwa sana ambacho nitakuonyesha meaning, nitakuonyesha characteristics na yanakuja na blockchain technology. Sasa hii blockchain technology yenyewe ni mapinduzi ya nne ya viwanda, ni teknolojia mpya ambayo imekuja katika mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini hii teknolojia ina mahusiano ya karibu sana na teknolojia ya mapinduzi ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa sababu bila hizi kuwepo pengine hizi zisikuwepo. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika mapinduzi ya tatu, ya pili na ya kwanza. Sasa hii internet ya mapinduzi ya kwanza ya viwanda, hii internet ya kawaida na hii internet ya blockchain, je, zina utofauti gani? Katika internet ya kawaida ya kwanza ulikuwa ukituma kitu unatuma copy. Ukimtumia mtu kitu WhatsApp unakuwa umemtumia copy ya kile kitu ulicho nacho. Yeye pia anaweza akakituma kwa watu tofauti. Hicho kitu hicho hicho anaweza akakituma kwa watu tofauti, na huyu tena naye akatuma kwa watu tofauti, huyu naye akatuma kwa watu tofauti. Umeona? Na hicho kitu kikaenda. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni ngumu kuweka vitu vyenye thamani katika WhatsApp, katika message, katika email, kwa sababu ukimpa mtu kitu cha thamani anaweza pia akakiwapa watu wengine. Kwa hiyo pale inakuwa ni ngumu sana kuweza kujua ile ownership, kwa sababu kama kitu inabidi kitumiwe mara moja, na ili mtu aweze kupata hela lazima ifanyie kazi. Kwa hiyo ukituma ile hela kwenye grupu la WhatsApp, kila mtu ataenda kuipatia ile hela. Kwa hiyo hela itakuwa tena sio tena hela, kwa sababu kama mtu inaweza ikatolewa photocopy. Sasa kwa hiyo kudhibiti haya ili swala ni kwamba kumewekwa mamlaka za kati ambazo zitaenda kusimamia ile miamala. Kwa hiyo kama kwa kuna mtu yuko hapa afa anataka kutuma hela, lazima kwanza awe ana hela benki, umeona, awe na account benki, alafu ile hela itatolewa kwake ndio itapelekwa sehemu nyingine, au aende benki akafate vigezo vyote, ambapo hela benki wataipokea hela, wataihakiki, wakishaihakiki ndio watachukua hiyo hela watamtumia mtu mwingine huyu hapa. Bila mamlaka ya kati, maana yake ingekuwa ni ngumu. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda au blockchain technology yenyewe ina miundombinu ambayo ukituma kitu kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wewe unakuwa umetuma copy. Umeona, wewe unakuwa umetuma kitu original. Kwa hiyo hicho kitu kimeondoka kimeenda hapa, na kilivyofika hapa huyu mtu kapokea, na yeye labda akakituma hapa. Umeona alivyokituma hapa, huyu hapa atakuwa hana tena ile kopi, isipokuwa ile kopi imehamia hapa. Kwa hiyo na dunia nzima yote inajua kabisa kwamba mtu ambaye sasa hivi yuko anamiliki hicho kitu ambacho kilitolewa na huyu bwana hapa ni huyu hapa. Kwa hiyo huyo ikishaenda hapo, maana yake na hapa inaondoka. Kwa hiyo ni kwamba katika blockchain technology wenyewe wametengeneza miundombinu ambapo vitu vyenye thamani vinaweza vikatumwa na ukatuma original na dunia nzima wote wakajua kwamba mtu mwenye original ni mtu fulani ndio mmiliki halali. Tofauti na kwenye WhatsApp, ukijiuliza hii picha ni ya nani, hii picha ameituma nani au ameipiga nani, ni kwamba wakishaanza kusambaziana huwezi ukajua nani ni nani. Ila kwenye blockchain technology taarifa zile zote zinakuwa zimetunzwa na yule new owner, na yeye anakuwa anajulikana, na haya yote yanafanyika bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea blockchain kama internet version 2, basi tambua kwamba haihitaji mamlaka ya kati kujiendesha, isipokuwa yenyewe ina miundombinu ya kujiendesha. Sasa baada ya kukuonyesha kwamba hiyo historia, blockchain ni mapinduzi ya nne ya viwanda, blockchain ni toleo la pili la internet. Kwa hiyo ni maboresho ya internet ya kawaida katika sehemu ya kutunza fedha, katika sehemu ya kutuma fedha, ambapo katika internet ya kawaida inabidi utume kwa kutumia mtu wa kati, lakini katika blockchain inabidi utume directly kwa sababu haihitajiki mtu wa kati, haihitajiki mtu yoyote. Sasa hii blockchain maana yake ni nini? Blockchain ukiangalia ina maneno mawili, block na chain. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Ambapo sasa maana yake, kwa sababu blockchain ni network, kama wewe ambavyo unavyotunza data zako kwenye mafaili, ndivyo ambavyo pia blockchain data zake zinatunzwa kwenye mafaili. Miamala inayofanyika inatunzwa kwenye mafaili. Taarifa zozote zinazoingia kwenye blockchain zinatunzwa kwa mafaili. Lakini haya mafaili yanaitwa block. Na haya mafaili sio faili moja, ni maelfu ya mafaili ambayo yamejipanga katika mstari kama mnyororo. Ndio maana yanaitwa blockchain. Sasa hii blockchain ukiangalia ile block ya kwanza, maana yake ni kwamba hii hapa ndio ile faili la kwanza kutunza zile, yani kupokea miamala au taarifa ya kwanza. Yani wakati blockchain imeanzishwa, ile faili ya kwanza inaitwa block, inaitwa Genesis block au block ya mwanzo. Katika hii block, kwa mfano kama ilivyo za Bitcoin, inakuwa wazi kwa dakika 10. Ndani ya dakika 10 miamala yote itakayofanyika itaingizwa katika hii block na itahifadhiwa huko. Sasa je, hii block inakuwa ina taarifa zipi? Hii block inakuwa ina namba yake ya utambulisho ili kuweza kuijua hiyo block ni ipi na iko wapi. Na hiyo block pia kwa sababu za kiusalama inakuwa ina namba ya block iliyotangulia. Kwa namba ya block iliyotangulia ni kigezo cha msingi muhimu sana na hii block kutengeneza namba yake. Lakini ndani yake sasa kuna kwa hiyo hii namba ya previous block ndio inayofungua hiyo block, taarifa nyingine zote zinaingia, na namba ya utambulisho ya ile block ndio inayofunga taarifa. Kwa hiyo sasa ndani ya dakika 10 hii block inakuwa wazi. Kwa miamala yote inayofanyika inaenda inatunzwa pale na ambayo imehakikiwa. Sasa ikishatunzwa ndani, maana yake baada ya dakika 10 tena nyingine zinakuja, inatengenezwa block nyingine. Ila hii block inakuwa ina kitu cha kwanza ni namba ya utambulisho ya block iliyotangulia. Kwa sababu hii sio Genesis block, maana yake ile namba ya utambulisho ni hii hapa ya hii block ya Genesis block.
Ndio hiyo hiyo ambayo inakuja hapa kama taarifa ya kwanza. Baada ya hapo zinafuata miamala nyingine fulani fulani tumia huyu muda fulani. Umeona? Baada ya hapo ile dakika 10 ile system ina generate hash yake ile namba ya utambulisho. Baada ya hapo tena inaletwa block nyingine. Hiyo block ni namba ya utambulisho hapa ndio inakuwa taarifa ya kwanza katika block. Zinaingia miamala yote. Ikishaingia miamala inatunzwa, inafungwa kwa kutumia tena hash ya ile block nyingine iliyotangulia. Kwa ukija tena hili la tano hili pia na yenyewe inakuwa hivyo. Kwa zitaendelea hivyo hivyo siku zote mpaka siku ya mwisho. Sasa hii hapa inasababisha iwe ni ngumu kuhaki kwa sababu zile blocks haziko sehemu moja, zipo katika sehemu tofauti tofauti. Umeona ziko block karibia laki kadhaa. Ziko blocks nyingi. Kila baada ya dakika 10 zinakuwa zinaingia. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba utaenda utavamia sehemu moja usipate data. Utaenda utavamia block moja, na ukivamia ile block ukibadilisha chochote, maana yake ume affect ile hash pia na yenyewe itabadilika. Ile hash ikibadilika, hii hash inabidi ifanane na ya hapa, hii namba ya utambulisho inabidi ifanane. Kwa hiyo ukibadilisha, maana yake hii block haitokubali, hicho unachotaka kukileta hakina mahusiano yoyote na haya. Kwa hiyo hakitaweza kupita. Ili kipite inabidi uje uhaki block, ukibadilishe kiendane na hii. So ukibadilisha ili kiendane na hii, utakuwa umeaffect hii. Kwa hiyo hii hapa itakuwa haitoweza kukaa katika ile block. Kwa hiyo hii vyote havitaweza kukaa mpaka utabidi uende kubadilisha hii. So utajikuta unabadilisha zile blocks mpaka ile siku ya mwaka 2008 wakati ile block inaanza, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, baada sasa ya kuelewa hiyo blockchain maana yake ni nini, haya mafaili yanaitwa blocks, yanatunza data zipi, kuna ile namba ya utambulisho ya block iliyotangulia ndio inakuwa namba ya kwanza kuingia katika hiyo taarifa zinazoingia katika hiyo block, na zinawekwa nyingi kwa ajili ya kiusalama, na kwa sababu zipo nyingi na zimeunganishwa na zile namba za utambulisho, zile hash, maana yake inakuwa kama mnyororo, ndio maana inaitwa blockchain technology. Sasa tukija hapa tukaenda tukaangalia sifa za blockchain. Hapa ni muhimu sana ndugu zangu, sifa za blockchain. Sifa ya kwanza ya blockchain ni decentralized. Decentralized ni maana yake ni kwamba kuwa hakuna mamlaka ya kati ambayo inaisimamia blockchain. Kuna kuwepo hakuna mtu yoyote ambaye anaisimamia blockchain. Kuna kuwa hamna mmiliki, hakuna serikali, hakuna mabenki, hakuna mtu yoyote ambaye anakuwa anaisimamia ile blockchain, na wala hamna ofisi, isipokuwa blockchain ile network labda ya Bitcoin, Ethereum au ipi, yenyewe inakuwa inaishi katika mamilioni ya kompyuta duniani. Haya makompyuta yametapakaa katika sehemu tofauti tofauti. Sasa kule ndipo ile blockchain inakaa na inatengeneza network. Umeona hizi hapa hizi, utaziona hizi kompyuta zimeconnect to one another, yani zimeconnect, zinawasiliana. Sasa zinavyokuwa zimeconnect kwa pamoja ndipo zinavyokuwa zina maintain ile network. Sasa kwa hiyo hii miamala hii, hizi sehemu ndizo blockchain inakaa, inakuwepo kwenye haya mamilioni ya kompyuta, ambao ukiangalia katika hii picha zaidi unaweza kuona vidotidoti vingi, manake zile kompyuta zile ambazo zimeituza blockchain zipo katika sehemu tofauti tofauti duniani na ziko nyingi. Sasa swali lako unaweza kawa kwamba ni nani ambaye anaziweka hizi kompyuta? Sio mtu mmoja. Umeona, mtu yoyote ana uwezo wa kuweka hizo kompyuta wa computer nodes, kwa sababu unaweza ukainstall kama ambavyo uliinstall Facebook au ulivyo install Instagram, na ukisha install ile katika kompyuta yako basi ni kwamba moja kwa moja na wewe unakuwa ni sehemu ya ile nani. Kwa hiyo ziko device nyingi ambazo zimetunzwa. Kwa hiyo mtu akisema anataka kwenda kuivamia blockchain, hack blockchain, hana sehemu moja ambapo blockchain inaishi. Blockchain inaishi katika mamilioni ya kompyuta. Kwa kitu ambacho ni ngumu, haina center, haina ofisi isipokuwa katika mamilioni ya kompyuta ambayo hata watu ambao una mawasiliano nao, kila mtu yani anajifanyia yeye, yani yeye kila mtu ile kompyuta yani hazina mawasiliano. Umeona? Yani wale watu ambao wanazimiliki hawafahamiani nao, yani hamfahamiani, ila tu mtu yoyote tu anaweza tu akaweka, na akishaweka tayari anakuwa ameconnect katika hiyo network ya kusupport ile block. Sasa zile kompyuta zenyewe zinakaa sehemu tofauti tofauti. Muamala wowote unaoingia katika blockchain, umeona, unasambazwa katika mamilioni ya zile kompyuta. Kila kompyuta itapata kopi ya muamala ambao umeingia, ambao unaonyesha kwamba labda mtu fulani katuma hela katika akaunti fulani. Umeona? Kwa hiyo hela iliyotumwa ni hii, aliyetuma ni huyu, aliyepokea ni huyu. Kwa ule muamala unaingia. Sasa yule mtu anapokuwa anataka kutuma, ule muamala unasambazwa katika mamilioni ya kompyuta haya. Moja kwa moja unasambaza, kila kompyuta inakuwa inapata ile kopi ya ule muamala. Sasa hii hapa inasababisha kwamba taarifa za blockchain technology zisiwe za kujificha, ila ziwe na uwazi, kwa sababu hizi taarifa zinasambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Umeona? Kwa hiyo hiyo hapo inakuwa inasababishia kuwepo kuna uwazi. Sasa sababu nyingine ya hizi kompyuta hizi ni kwamba taarifa kusambazwa kwenye hizi kompyuta, mamilioni ya kompyuta, ni kitu kinachoitwa consensus protocol, kwa sababu tumewambia blockchain haina watu na blockchain ina miundombinu ambayo inajiendesha. Maana yake ni kwamba, je, kama ukiingia muamala ambao sio sahihi, ni nani anayehakiki ile miamala? Sasa katika blockchain hauhitaji watu, isipokuwa hizi computer nodes, hizi kompyuta tayari zenyewe zimeshakuwa programmed kuweza kuangalia vigezo vya huu muamala kuingia huku ndani. Kwa hiyo muamala unapokuwa unaingia, ukishafika zile kompyuta zote zinafanya kazi ya kuuhakiki ule muamala. Wakiona ule muamala ulishafanyika, maana yake ni kwamba ule muamala hauwezi ukapita. Lakini wakiona ule muamala haujafanyika, ule muamala vigezo vyote vya masharti vimepitia, zile computer nodes zitaupitisha ule muamala. Na kama huu muamala sio huu, kama muamala labda ulishawahi kufanyika sio, maana yake hizi computer nodes zita identify na zitauzuia ule muamala ufike. Kwa hiyo hiyo hapo ndio ambayo inawezesha miamala ya Forsage au miamala ya blockchain iweze ikatoka kati ya mtu na mtu bila kuwepo kwa mamlaka ya kati, bila kuwepo kwa hiki kitu, hii consensus protocol. Basi ni kwamba maana yake lazima kungekuwepo kuna kampuni ambayo inapokea hela zetu na kututunzia hela zetu, lakini kwa sababu ya hii sheria, maana yake blockchain inakuwa ina miundombinu ambayo inaisaidia ambayo inaweza ikawezesha miamala kufanyika bila kuwepo kwa watu, isipokuwa hizi computer nodes ndizo ambazo zinawezesha ile miamala kufanyika. Sasa ule muamala ukishasambazwa katika mamilioni ya kompyuta na ule muamala ukahakikiwa, ukawa umehakikiwa, ukawa uko vizuri, ule muamala unaenda kutunzwa ndani ya block. Kwa hiyo ule muamala ile miamala ile block inakuwa wazi kwa dakika 10. Kwa miamala yote ambayo imehakikiwa yote itachukuliwa iende ikapelekwe katika ile block husika. Sasa ile ikishaenda kule kwenye block, hakuna mtu yoyote wa kuibadilisha, hakuna mtu yoyote wa kuifuta, hakuna mtu yoyote wa kuichakachua, sorry, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatoa hiyo akaweka nyingine au akabadilisha, kwa sababu ile miamala ipo imara na ile miamala imetunzwa katika sehemu ya haki au sehemu ambayo ni sahihi na salama. Ndio maana watu wengi sana wanaipenda blockchain technology kutokana na usalama wake, kwamba ile miamala ambayo imeingia haiwezi ikachakachuliwa. Ndio maana katika blockchain hauhitaji kuwepo na wakaguzi na wadhibiti wa hesabu za serikali, hauhitaji maauditor, hauhitaji makeshia. Hicho kila kitu kinakuwa kinafanywa na computer nodes, na taarifa unaokuwa unaipata katika blockchain inakuwa ni chanzo cha ukweli ambacho umethibitisha. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukajua hela zimeenda wapi. Tofauti na makampuni mengine ya kawaida, mtu akiiba hela ni ngumu kujua hiyo hela iko wapi, lakini katika blockchain unaweza ukaitrace na ukajua hiyo hela ilipo. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya blockchain ambayo inaitwa immutability, ambayo ile miamala inakuwa salama. Sasa sifa ya mwisho na ya msingi sana inaitwa consensus, I mean open source code ambayo imeitengeneza blockchain. Ile code iko wazi, ile kodi ipo wazi. Yaani kodi maana yake ni kwamba ile kodi watu wanaweza wakaipata kwenye public ukaziona, kwa sababu kodi ndo language ya programming ambayo imetengeneza kila kitu. Ukiwa na kodi basi unaweza ukajua kile kitu kinavyoenda. Kwa hiyo ile kodi iliyotengeneza blockchain iko public, mtu yote anaweza kaitazama, mtu yote anaweza kaikopi, mtu yote anaweza kajifunza kutokea kwenye ile lane akajifunza akatengeneza kodi yake. Mtu yoyote anaweza akai audit kujua, je, hivi kitu tunavyoelezwa ni kweli? Ukaanza kuaudit na ukaweza kupata ukweli wako. Lakini sasa hizi kodi za blockchain pia zenyewe zimekuwa wazi, yani zimewekwa wazi kiasi kwamba zinawaruhusu watu wengine kutengeneza applications zao na kuziweka ndani ya blockchain. Kwa hiyo zile kodi zile zinapokuwa wazi, watu wanaweza kutengeneza applications zao na wakaziweka ndani ya blockchain. Sasa hizi applications zinaitwa decentralized applications. Pia wanaweza wakatengeneza programs kama zile smart contracts zinaweza zikatengenezwa vitu vingi sana kutokana na hii kodi kuwa iko wazi. Kwa hiyo sasa sisi tunapokuwa tunafanya Forsage, sorry, give money. Ah, I'm in the meeting. Yeah, go and wake up. Go and give money. Kwa hiyo sasa kwa hiyo hapa hizi applications nyingi zinazotengenezwa zinaingizwa katika blockchain kwa sababu blockchain inaruhusu. Ndio maana Forsage sisi programu yetu imeenda imetengenezwa katika blockchain tatu tofauti. Imetengenezwa katika Ethereum, katika Tron, katika Binance. Kwa kote unaweza ukaenda ukafanya ukaipata kwa sababu na ukaitumia kwa sababu ile kodi iko wazi. Kwa hiyo sisi blockchain yetu sisi ukiangalia hizi blockchain ambazo tunazifanyia kazi zote zinakuwa zinaruhusu watu kuingia. Sasa sifa nyingine za kwa hiyo tunapokuwa tunaiongelea Forsage, Forsage inakuwepo kutokana na hii sifa ya open source code, kwa sababu inaruhusu applications kuja na zitatengenezwa applications nyingine nyingi. Sasa sifa nyingine za blockchain ni kwamba miamala ni kati ya mtu na mtu, kwa sababu nimekuonyesha kwamba hamna mamlaka ya kati. Tofauti na applications nyingine, lazima kuwepo kuna mamlaka ya kati ambayo inazisimamia, ila blockchain iko secured kwa kweli, ina security yake imekuwa kubwa, imekuwa verified, iko kila kitu, lakini blockchain iko wazi, iko transparent. Blockchain iko public, umeona, iko public, watu wanaweza wakaiona wakafanya kila kitu pale, lakini blockchain ni miamala yake ni ya haraka haraka, lakini pia transaction zake, zile fees zake ni ndogo, zile fees ni ndogo, lakini mwisho wa siku kuna enhanced security. Kwa hizo ndizo sifa za blockchain na hizo ndizo sifa ambazo zinaenda kuibeba go to money. Kwa hiyo hizo ndizo sifa ambazo Zinaibeba blockchain technology na ndio ambazo zinatufanya sisi sasa tuweze tukajitambua sisi kama sisi Forsage ina fall wapi ndani ya blockchain technology, kwamba Forsage ni peer to peer miamala yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna computer nodes ziko, computer nodes zipo pale ambazo zinawezesha ile kila kitu. Kwa hiyo Forsage sio kampuni, Forsage sio taasisi, Forsage sio uwekezaji, ila Forsage ni application ambayo iko ndani ya blockchain technology. Kwa nini? Kwa sababu hizi application zinaruhusu, hizi application zinaruhusiwa kutengenezwa kwa sababu ya ile kodi ambayo iko wazi. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akatengeneza application yake na watu wakiikubali basi wanaweza kaitumia. Sasa tuangalie kazi za blockchain. Kazi za blockchain. Kazi za blockchain ziko nyingi, lakini kazi ya kwanza, blockchain ilitumika kutengeneza cryptocurrency. Cryptocurrency ni fedha ya kidijitali, na hizi blockchain ziko za aina nyingi nyingi, lakini kitu cha kwanza blockchain zilitumika kutengeneza fedha za kidijitali, hizi cryptocurrency. Kwa hiyo cryptocurrency ni fedha kabisa, ni asset, wengine wanazitumia kama token, zimetengenezwa na blockchain, ambapo tutaziendelea kuzijifunza taratibu. Ziko kama Bitcoin, Ethereum, Tron, Binance, Cardano na ma cryptocurrency mengine mengi sana ambayo yapo, watu wanayatumia, zinapanda bei, zinashuka, ni fedha kabisa, kama fedha kabisa. Mataifa mengi mmeona yakizichukua, mabenki mengi mmeona pia yakizichukua, na watu wengi sana sana sasa hivi cryptocurrency inaenda katika sehemu tofauti tofauti. Kitu cha pili, function ya pili au kazi ya pili ya blockchain ni kwenye smart contract. Smart contracts ambazo unaziona kama Forsage ni applications ambazo ziko ndani ya blockchain, ni matumizi ya blockchain. Tunaweza kutumia blockchain katika smart contracts, mikataba ambayo inajiendesha, programs ambazo zinajiendesha. Blockchain inatumika pia katika ma NFT, zile non fungible tokens. Kwa sababu kila kitu sasa hivi kinaenda kinakuwa kina digitalize. Unaweza kuweka vitu vyako vya thamani katika tokens. Ukachukua nyumba yako ukaiweka katika token, unaweza ukajiweka wewe mwenyewe, kazi za sanaa na vitu vingine ukaziweka na watu wakazinunua na wakazifanyia kazi. Sasa blockchain inatumika katika banking and finance, inatumika katika capital markets, trade and finance, katika kucontrol, pia katika kusaidia katika money laundry. Huwezi ukafanya utakatishaji kwa sababu ile itagundulika, ile miamala yake yote itaenda. Blockchain inatumika katika insurance na katika peer to peer transaction, miamala ambayo inafanyika kati ya mtu na mtu. Blockchain inatumika katika business, ambapo kwenye supply chain management umeagiza kitu nje, sasa una uhakika gani kwamba hiki kitu ndio chenyewe? Lakini ukiwa katika blockchain unaweza ukakitrace kiko sehemu gani, kimefika hapa, hiki kitu ni genuine, kwa sababu hakuna mtu anaweza kukibadilisha na wewe utakipokea. Blockchain inatumika katika healthcare, katika matibabu. Unaweza ukaona zile data, big data zile zinatunzwa katika blockchain, ambapo daktari yoyote anaweza akazi access. Real estate inatumika katika blockchain, media katika blockchain, energy katika blockchain. Umeona? Sasa ukitoka pale unakuja katika serikalini, wanaweza kutumia blockchain. Hivi serikali ya Dubai inatumia blockchain na wanaendelea kuboresha zaidi na zaidi. Kwa hiyo inaweza ikatumika katika kutunza rekodi, inaweza ikatumika katika vitambulisho. Mtu kishamuingiza katika blockchain, taarifa zake zote zinajulikana. Umeona? Tofauti na huku watu ambapo wanakuwa wanabadilisha vitu, wanabadilisha vyeti, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ukiweka taarifa kwenye blockchain, maana yake kila mtu anakuwa anafahamika. Inaweza ikatumika kwenye voting, kupiga kura. Kama kwenye kura watu wanaiba kura, mkiwa na hizo blockchain mtu aweze kubadilisha. Inaweza ikatumika katika compliance na regulatory oversight, non-profit agents. Pia blockchain inatumika katika financial management. Katika financial management, maana yake ni kwamba pale tunaongelea katika masuala ya account. Inaweza ikatumika katika kutunza rekodi mbalimbali, cyber security na big data management, madata makubwa. Kwa makampuni mengi sana yanapenda kutumia blockchain kwa sababu ya ule ubora ulionao, inazidi programu nyingine nyingi ambazo tuko nazo. Sasa kesho tutaenda kuona Sasa tutaenda kwenye kuingia deep sasa katika kile ambacho tunachokitaka. Tunaenda kusoma zile smart contract. Smart contract au decentralized application ni applications ambazo watu wanaweza wakazitumia, ambazo hazina mmiliki, wanaweza wakafanya. Kwa hiyo application mojawapo ni Forsage. Kwa hiyo tutaziangalia hizi decentralized application au smart contracts na tutazidiscuss kesho na kuidiscuss Forsage inavyokuwa inafanya kazi na kila kitu. Hizo cryptocurrency hizo pia tutaziangalia siku nyingine, tunaweza, lakini saa 7 mchana kila siku Joseph anazifundisha, na tukiwa tunafundisha wallet pia utaweza kuziona, utazinunua na kila kitu kitaenda vizuri. Alafu sasa siku nyingine maana yake tukiwa tunasoma sasa kuhusiana na swala la cryptocurrency kama fedha, tutaweza kuichambua vile inavyotakiwa. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, kwa kusummarize kitu ambacho tumejifunza siku ya leo ni kwamba dunia inabadilika. Umeona mapinduzi ya kwanza ya viwanda, blockchain haikuwepo. Ila hatua kwa hatua tukaenda mapinduzi ya pili ya viwanda, tukaenda mapinduzi ya tatu ya viwanda, na sasa hivi tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Na kila wakati kunapotokea na mapinduzi kunasababisha hasara kubwa kwa baadhi ya watu na kunawafaidisha watu wengine. Haya mapinduzi tunayokuwa tunaongelea sio mapinduzi ya kivita kama unatolewa uongozi, hapana. Ni mapinduzi ambayo ya kiteknolojia, kwamba leo kuna teknolojia hii, kesho inakuja teknolojia hii, hii teknolojia inakuwa ni bora zaidi ya teknolojia hii. Kwa hiyo watu wanaondoka katika hii program au hii teknolojia, wao wanahamia katika hii teknolojia. Kwa hiyo hiyo inakuwa, mmeona ilivyotokea katika posta. Posta tulikuwa tunabandika stamp tunatuma. Ukitaka kuwasiliana na mzazi, posta lazima wapate hela. Ukitaka kuwasiliana na mke au mume wako, posta lazima wapige hela. Mzazi ukitaka kuwasiliana na mtoto, posta lazima wapige hela. Ukitaka kufanya application ya chuo au application ya kazi, ajira, posta lazima wapige hela, na walikuwa wanapiga pesa nyingi, walikuwa wanauza zile stamp, wao ndo walikuwa wanahusika. Kwa hiyo baadaye sasa teknolojia ikaja, zikaja simu, zikaja kompyuta. Hapa katika simu tunatuma ujumbe ambao tulikuwa tunautuma kwa barua na uchapa tu dakika ngapi unafika. Lakini nikisubiria mpaka niandike barua nikawape stamp wamfikishie yule mtu aje anijibu. Wakati sisi hapa tunaweza tukajibizana ujumbe wa maandishi, tunajibizana, tunajibizana, tunaambizana, tunaambizana hiki. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia kubwa sana na watu wangependa, kwa sababu inaokoa muda, lakini pia inasaidia kupata kile unachokitaka kwa wakati. Sasa watu wakaondoka, wakaacha, wakaja kwenye ma WhatsApp, wakaja kwenye ma email na YouTube na kila kitu. Sasa posta wao wenyewe hawakujiongeza, wao walibakia vile vile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba zile hela zilizokuwa zinaenda posta sasa hivi haziendi tena posta, isipokuwa zinaenda kule sehemu ambapo kumerahisisha mawasiliano. Kwa watu wanaacha, yani watu wanaacha, hawaambiwi, hakuna mtu yote anayewatangazia sasa, jamani, sasa hivi tokeni kwenye hiki kiprogram muhamie kwenye smart contract. Hakuna sehemu yoyote ambayo watu wanaenda kuwatangazia, isipokuwa wao wenyewe. Mtu anaangalia, mimi nipo katika hii kampuni, na naleta watu napewa commission asilimia kadhaa. Nikiingia katika Forsage nikileta watu napata 100%, napata malipo yangu yote. Hii hapo wanaweza hizi kampuni wanaweza kazifunga, lakini hii hawawezi kuifunga. Umeona? Kwa hiyo sasa hakuna sehemu yoyote ambapo wametangaza sehemu yoyote. Umeona? Isipokuwa tu watu wao wanaenda wanaelewa. Wakishaelewa wanakata mguu kupeleka hela kwenye sehemu ambazo ni za kizamani, wanahamia katika sehemu za kisasa. Na wakishahamia katika sehemu za kisasa, maana yake sasa ile kampuni ambayo ilikuwa inatoa huduma, maana yake ni kwamba ile kampuni inapotea. Kwa hiyo sasa sisi tunachotakiwa ni kuona haya mabadiliko yanayofanyika duniani, kuona jinsi utajiri wa dunia unavyohama, unahama kama ambavyo nimekwambia, utajiri uliokuwa unaenda posta ukahamia kwenye mitandao ya simu. Umeona? Utajiri benki ilikuwa inabidi miamala yote ifanyikie benki. Sasa hivi watu wanafanya miamala kwa M-Pesa, watu wanafanya miamala kwa Bitcoin, Watu wanafanya. Kwa benki zisipobadilika na zenyewe zitakuja kuwa kama posta. Hakuna mtu atakayekuwa anaenda tena kule, hakuna tena mtu ambaye atakuwa anaenda kupeleka hela kule, hakuna mtu ambaye atakuwa anaenda kufanya chochote kule, kwa sababu watu watakuwa wanaona kwamba mimi nitaenda kuweka hela sehemu ambapo napata riba kubwa, nitaenda kukopa sehemu ambapo ninapata riba ndogo, na vigezo na masharti vyote ni vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo sasa mapinduzi yanapokuwa yanakuja, mapinduzi yanakuwa yanabadilisha mfumo mzima wa maisha, yanabadilisha mfumo wa fursa zilizopo. Kwa hiyo mfumo kama huu ambapo unakuja, ambapo sasa hivi dunia bado haijakolea, ni kwamba ni muda wako wewe kuweza kushiriki katika hii disruption, kuachana na ile mifumo ya kizamani na kufocus katika mfumo mpya, mifumo ambayo sio kwamba tu ni mipya, ila inakulipa zaidi ya kule ulipo, inakupa umiliki zaidi ya kule ulipo, inakupa umiliki wa biashara yako. Umeona? Yani hii Forsage wewe unalipia nini? Unalipia ili umiliki biashara yako ya Forsage iwe ni ya kwako na wewe ulipwe. Lakini sehemu nyingine yoyote wewe ukienda unakuwa unamfanyia mwajiri, na ndio maana mwajiri anakuwa analipwa hela. Lakini katika Forsage maana yake ni kwamba wewe ndio unayekuwa mwajiri, wewe ndio unayekuwa mmiliki, wewe ndio unayekuwa kila kitu, na malipo yote yanakuwa yanakuja kwako. Umeona? Kwa hiyo sasa, hiyo ndio platform ambayo unakuwa unainunua, kwa sababu kuna malengo tunataka tufike, lakini tunahitaji platform. Tunahitaji platform ambayo itatufikisha. Sasa unataka platform ya ajira, utaangalia, tuseme labda unataka milioni 300. Utaangalia, je, nifanye kazi miezi mingapi ili nipate milioni 300? Kama unataka kulima, utaangalia gunia moja la mahindi labda ni shilingi 100,000. Nikiwa na magunia 10 nitakuwa na milioni 1. Nikiwa na magunia 100 nitakuwa na milioni 10. Nikiwa na magunia 1000 nitakuwa labda na milioni 100. Kwa hiyo sasa utaanza kujiuliza, kwa haya milioni nitayalima kwa siku ngapi? Haya mahindi nitayamwagilia kwa siku ngapi ili niweze nikapata ile hela. Kwa hiyo ile ni platform, ni mtu anaenda kutimiza malengo yake. Mtu mwingine anasema ngoja niende nikacheze mpira. Anavyokuwa anacheza mpira inabidi aanze maandalizi. Akisajiliwa anakuwa anapata platform ambayo inakuwa inamlipa. Mtu mwingine anasema ngoja nikafanya biashara. Umeona? Anafanya biashara, ufundi, mziki na kila kitu chochote kile, saluni, ile ndio platform yake. Sasa katika hizi platform zote ukicompare Forsage na platform nyingine, Forsage ni Fast and Furious. Inaitwa Fast and Furious, ndio maana ya Forsage, na inatumia alama ya chita. Katika hizo program zote, Forsage ndio program ya kwanza ambayo itaweza kupelekea wewe kuweza kutengeneza, kutimiza ndoto zako, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho special Forsage ipo, na hicho ndicho kitu ambacho watu wananunua. Wananunua ile platform, wananunua ile smart contract ambayo inawawezesha, inawapa total control of their future. Future yangu mimi nataka baada ya miezi 3 niwe na kiasi hiki. Umeona? Kwa hiyo kupitia Forsage unaweza ukapanga, ambayo inakupa malipo mazima mazima. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, tunapokuwa tunapata hizi fursa, maana yake ni kwamba zile fursa tunapaswa kuzishika kwa mikono miwili na kuzifanya kazi kwa spidi, kwa sababu, kwa nini nasema spidi na kwa umakini na kutoa elimu na kila kitu? Kwa sababu changamoto zitaendelea kuwepo. Zitakuja changamoto nyingi, yatakuja makampuni mengi, yatakuja ma smart contract mengi sana ambayo yatakuja kuwafanya watu waweze kuanza kukimbia kwenda kujaribisha huku na huku na huku. Lakini sasa ni kwamba wewe unapokuwa tunasimama sisi kama Achievers Academy, tukawa tunatoa elimu bora, tukawa tunawaonyesha why we stick with Forsage, why do we do what we do, maana yake ile why yake sasa, alafu sasa ukamuonyesha ndoto zake ambavyo anaweza akazikamilisha kwa kutumia Forsage, yule mtu hawezi kuacha kukuelewa, kwa sababu ni program ambayo imewatengenezea watu hela nyingi. Kwa hiyo sasa hii Forsage yenyewe ni product, yani ni matumizi ya blockchain katika mazingira ya smart contract. Kwa hiyo Forsage yenyewe moja kwa moja ni kwamba ipo ndani ya blockchain. Forsage sio kampuni, Forsage sio taasisi, na Forsage haitunzi pesa.
Isipokuwa Forsage inapeleka hela nzima nzima kwa mtu ambaye ameweza kufanya kazi. Kwa hiyo sasa kwa siku ya kesho maana yake tutaconnect kitu ambacho nimefundisha leo, sifa za blockchain na kila kitu na Forsage. Tutaiona Forsage platform ambayo tunaitumia, kwa nini tunakwambia, ambapo unaweza ukaanza na kiasi kidogo tu cha fedha, lakini ukafanya kazi hapa na kutimiza malengo yako, kwa sababu ile platform iko neutral na ile platform ni platform ambayo inakuwa inawasaidia watu wengi. Basi ndugu zangu, natumai kwamba nimejitahidi kuweka kwa upana hii elimu, lakini nimeamua kufocus kwenye blockchain na nikailinki na kitu ambacho tutaenda kukifanya kesho katika Forsage. Kwa hiyo blockchain ni kitu simple sana. Ni kitu simple sana ambapo watu wakikielewa na kukifanyia kazi au kukisikiliza au kujifunza, maana yake kinaweza kikawasaidia. Sisi hatuhitaji mambo mengi, sijui kutengeneza vitu vikubwa vikubwa au nini, au sijui kutumia katika ma coffee shop. Hapana. Sisi tunataka tu tuweze tukafanya kitu kidogo tu katika hii smart contract, tuweze tukajitengenezea hela zetu, na tukishazipata hizo hela zitakuwa zimefungua milango mingine mingi sana ya biashara, zitakuwa zimefungua milango mingi sana ya mafanikio. Basi moja kwa moja ninaomba nimkaribishe, sina uhakika kama kiongozi wetu aha, okay. Basi moja kwa moja ninaomba nimkaribishe Kiongozi Kifaru. Kiongozi Kifaru, yuko hapa. Unaweza ukajiunmute basi ukaweza ukatusaidia kutupa ujumbe wa wiki ambao tumeuanza leo, lakini pia utatusaidia katika kama kuna matangazo yoyote kwa timu, alafu pia na kutusaidia kufunga mkutano wetu. Karibu sana Mr. Kifaru.
Asante sana kiongozi, good luck. Nikushukuru sana kwa kuweza kutupa training nzuri sana. Ni training ambayo inaendelea kutujenga siku hadi siku, na kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia ni washukuru viongozi wote, kiongozi Eva, kiongozi Humphrey na viongozi wote ambao mnapambana kila siku usiku na mchana kwa ajili ya kutufundisha ili tuweze kuelewa hii biashara, lakini zaidi tuweze kuifanya kwa mafanikio makubwa na zaidi tuweze kutimiza ndoto zetu. So tunashukuru sana. Kiongozi Moleka alikuwa yupo kwenye site anaendelea na biashara, kwa hiyo alishindwa na amesema kwamba alipo mtandao unasumbua, kwa hiyo ameomba muombe ruhusa katika hilo. Kwa hiyo naomba nitoe hiyo taarifa. Lakini zaidi ni kwamba kwa wageni wetu ambao wameingia leo tunawapongeza. Mimi binafsi nawapongeza kwa sababu ni kati ya watu wachache wenye bahati kuweza kujua teknolojia hii. Tunasema kwamba teknolojia hairudi nyuma, dhama hazirudi nyuma, dhama zinakwenda. Sasa wewe na mimi tuna bahati kwamba tuko ndani ya system na wakati ikiwa bado iko moto moto. Kwa hiyo niwapongeze sana wageni wetu, lakini pia viongozi wote tuwapongeze kwa sababu really kazi kwenye ground inafanyika na kwa kabisa tunakwenda kufikia malengo makubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba viongozi wote tuendelee kufanya kazi ile ambazo tumeshaziplan, ikiwemo kuendelea kufundishana wote kwa pamoja tuweze kujua Forsage yenyewe ni nini, kama tunaenda kufundishana na viongozi wetu hapa, kwa sababu ni biashara kubwa sana. Everybody natamani ajue kwamba mkononi mwake ana kitu kikubwa sana. Forsage, when you talk of Forsage, ni kitu kikubwa sana ambacho unacho mkononi mwako. Kwa hiyo tuendelee kujifunza, tuendelee kujifunza every day, tuendelee kujifunza every day, lakini pia tufundishe watu wetu waweze kujua kwamba walicho nacho mkononi ni kitu kikubwa sana. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba alitoa mfano kama wa dhahabu alafu na chupa. Alisema kwamba anaweza akatokea, unaweza kuwa umeshika dhahabu mkononi alafu akaja mzungu mjanja mjanja alafu akakwambia wewe ulichoshika wewe hicho bado sio dhahabu, ila hiki ndicho ndio dhahabu. Kwa hiyo na wewe kwa sababu bado maybe kuna maarifa sawa sawa, ukaona kwamba kale kachupa ndio bora kuliko ulichoshika mkononi, na ukamwachia kale kachupa, amini ukamwachia ile dhahabu, alafu ukatoka na kachupa unashangilia. So naendelea kusisitiza kwamba everybody Everybody in the team una kitu cha thamani sana mikononi mwako. Kikubwa tukapige kazi, na niwahakikishieni kwamba tunakwenda kupokea mafanikio makubwa sana. Na baada ya kusema hayo, basi kiongozi, mimi niwatakie tu usiku mwema, na zaidi zaidi tuendelee kupiga kazi. Asante sana.
Asante sana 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 kiongozi Kifaru kwa maneno mazuri sana ambayo umetupa, maneno ya busara, lakini kutuhimiza kuendelea kupambana na kazi, kutambua thamani ya tulichoshika, ili mtu asije kutambua thamani ya dhahabu tulioshika, ili mtu asije na chupa akachukua dhahabu tukaondoka na chupa tukadhani tumepata, ila ni kwamba tutakuwa tumepatwa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya busara sana ambayo yana summarize kabisa kitu ambacho tumekuwa tumekijenga, kwamba ili mtu asije akakudanganya na chupa, ni lazima ujifunze upate thamani ya kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo kiongozi Kifaru, nakushukuru sana kwa hii taarifa ambayo umeitoa au huu ujumbe wako wa kufunga ambao umeutoa, ambao pia unatusaidia, lakini pia nakushukuru kwa kazi nzuri ambayo unaifanya pamoja kwa kushirikiana na viongozi wengine. Pia nawashukuru viongozi wengine wote wote kwa pamoja ambao wanafanya kazi kila siku usiku na mchana kufikia yale malengo. Kitu tu ambacho naweza nikakuacha nacho ni hiki kimoja, kwamba Forsage ipo neutral. Forsage haimpendelei mtu wala haimwonei mtu. Forsage inakupatia kile unachoweka. Forsage tumeiona kwamba nimeonyesha kwamba Forsage ukiangalia miamala inaingia inatoka, inaingia inatoka, inaingia inatoka, inaingia kwenye Forsage inapelekwa kwa watu. Sasa wewe kama ndoto zako ni za baiskeli, unataka kupata baiskeli, maana yake ni kwamba utafanya kazi kulingana na ndoto za baiskeli na utapata baiskeli kiukweli ukweli. Kama unataka baiskeli kwenye Forsage utaipata, ni rahisi sana. Okay? Kama unataka Prado kwenye Forsage una uwezo wa kuipata ukaweka nguvu ya Prado. Ukitaka gorofa katika Forsage unaweza ukalipata gorofa ukiweka nguvu ya gorofa. Kwa hiyo sasa ndoto zako wewe zitapatikana, utazifikia katika programu ya Forsage kulingana na nguvu uliyoweka. Huwezi ukapata Prado ikiwa umeweka jitihada za baiskeli. Kama unataka jitihada za Prado, muulize upline wako, kiongozi wako, wakuonyeshe katika kipindi cha siku 100 hela ya Prado inabidi ufanye kitu gani, na wewe fanya kwa spidi kali sana, Prado lako utalipata. Ila kama ni baiskeli, tutakuonyesha bei ya baiskeli ni kiasi gani, tutakwambia fanya hivi kwa haraka sana. Kwa hicho kitu mimi nakuachia uwezo ukajua kwamba Forsage inakulipa kulingana na nguvu ambayo umeiweka. Basi ndugu zangu, naona imefika exactly saa 5 kamili ya Tanzania, saa 6 kamili ya Dubai. Naomba niwatakie usiku mwema, tuonane kesho katika masomo ya Forsage. Forsage kesho, waleteni watu wengi sana, itakuwa ni siku murua kabisa, tukiwa na Mama Mapesa akiwa anafundisha deep in details. Kwa kweli mimi niko excited na wewe natumai pia uko excited. Basi naomba niwatakie usiku mwema, tuonane kesho panapo majaliwa. Bye bye.
Bye bye.
Bye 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 bye.
Yes, Auntie Eva, okay.